Tunasema juu ya agano. Agano ya Mbembe Mbondo na Mungu ni agano gani? Amen. Agano ya Mbembe Mbondo inabeba mambo mengi, lakini agano tulio nayo, unaona, lazima tuwe macho. Tuko tunasema abe tapunga teji na mama set mutango tenda ule waseki walwe bwa lakini Mungu atubwilewe. Amen. Alaki aba maseto Mungu takutenda kanda kanda. Musa aliambiwa mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka na mimi ni Mungu wa Yakobo.
Ile t-shirt nataka niende kuwesi sasa kwa ile t-shirt niende kuwesi.
Mbembe wa Bwechile ni Mungu wa nani? Mbabembe betu. Amen. Fanya kile unachokijua.
Nataka niende kuwesi.
Haleluya.
Unaweza nisaidia niache kwanza t-shirt juu ni profite kwa ile t-shirt.
Haleluya. Fanya kile ukijuacho. Tunenala kana na Mungu ubebeni.
Ile niko pale ile ya kuwekea kamera niache niende kuwesi kisha nipite.
Na ulifanya ni agano gani? Kuna agano ya damu, kuna agano ya chumvi, kuna agano ya tohara. Maagano ni mengi. Yenu ni agano gani?
Nani wanakutuma
Amen. Kumbe lazima tujue, na kwa sababu ya kutokujua agano letu na Mungu, ndio kwa maana tuko hivi tulivyo.
mchungaji? Mwenyewe ananiambiaka nianze shika haya mwe na kwa gana shika.
Tunafikiri pengine tunaweza kujiwazia vyetu na tuvibebe, tunaweza kujiundia cha kwetu na tukibebe.
Bwana vitu muona niache niprofite yake.
Mungu hakubaliani na kile ambacho si agano lako.
Bahusika tunakataa.
Amen. Amen. Hilo ndilo neno la Mungu.
Hata kesho. Lakini saa nyingine tutakuwa na mbele na wewe na bahusika.
Nikwambie, agano ya Mbembe Mbondo, tuko na agano la kifalme.
Na bahusika kubacha batuingize matatizo.
Amen.
Wewe kama tatizo.
Agano alakano abwami yalakano ambembe. Na agano hii inaambatana, inatoka katika viuno vya Ibrahimu aliyeambiwa, nitakufanya wewe kuwa taifa, nitakupatia nchi, nitakubariki, utakuwa baraka kwa mataifa. Ni katika agano hilo ndimo sisi tulimo. Kama tunasema wazee wetu, wazee wetu ni agano la milele la tangu awali ambalo Mungu alipatana na Abrahamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi Mbembe Mbondo, acha nikwambie, Mbembe Mbondo alivuka bahari ya Shamu. Amen.
Amen.
Mbembe Mbondo alivuka bahari ya Shamu. Na kwa sababu tulivuka bahari ya Shamu, ndio maana tulionekana na alama ya kutahiriwa. Amen.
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 Haya ni mambo mazito kwako na ni magumu katika filosofia ama teolojia, kwa sababu hili hautalipata kwenye teolojia yoyote. Huo ni msomo wa bana ba Biblia.
Kuna kale ka kitu ka kufunga telefoni. Kako.
Mbembe Mbondo yuko parmi, kama tunasemekana tuko Israeli, sisi ni Israeli kweli kweli, bila uongo na bila woga.
Kako. Hakuna. Niangalia kamoya.
Wewe pinga kwa sababu hujasema na Mungu upinge. Lakini mimi nakwambia Mbembe Mbondo, agano alilo nalo ni agano la kifalme. Na ikiwa Israeli kule waliko mambo yameharibika, si Israeli yote. Mbembe Mbondo yuko hapa kuinua na kutimiza mpango wa Mungu kama alivyosema, hawezi kuanguka. Amen.
Amen.
Haleluya. Wabembe tunangojewa sisi. Agano la kifalme, acha nikwambie story kidogo. Mbembe Mbondo yola meno ise na nitende matendechi. Amena. Ubwela wabetu mbwele chichi achubula tochi. Mbembe Mbondo yola leni tete. Haita nine fulu fumbe ya bita. Amena.
Amina.
Basangile ole bato. Israeli ya Kanaan. Basangile bakanane bale ole. Bale bakanania ba bakanani babele ole. Babele bato ba milo. Bale bose bato ateti na Biblia bose bamanga babele bato ba milo. Ela esi akanani ebele ele Afrika ebele esi ya bolongo bwa Hamu. Amen. Na Hamu yake maana mtu mweusi. Abotile mtu bobochibwa Kush. Kush yake maana noir. Kush Ibrania hemutake itenda Mungu wa bene bene. Le véritable Dieu se trouve à l'intérieur de noir. Imaana ma Kush. Mungu wa kweli anapatikana ndani ya weusi. Nanga tole ni longo na machongo baiti echo siri. Amen. Amen. Melkisedeki abele ntuwa miri. Haleluya. Yetro abele mtu wa milo. Amen. Na Yetro mwana wa Yetro Obab Iwasangile Musa jangwani. Musa abolo na Mungu nibo nenda, mimi sitaenda pamoja nanyi kwa sababu ninyi ni taifa lenye shingo ngumu, lakini nitatuma malaika wangu. Amena. Malaika Maebrania amo bochiba meswahili ali mjumbe, yani nitakutumia mjumbe. Na wakati achule Yetro ioa abasanga jangwani, achulobwela Musa bichoongozwa baongozi bakyo watu ba mmili bakyo manya uongozi iba ulongozaji ompangela administration yake bashioto na obabu Musa ni bobo pe ono obabu Mungu wa mwikolo ni nasiri alo ombwela ono injumbo to ya nate. Haleluya. Mtu mweusi. Amen.
Amen.
Obabu oyo enda yake jamaa yose. Ile jamaa ya Obabu yo cho inge chiba numba ya Yuda. Amen. Bashie na bole yetani Obabu aya balangolo njela ya jangwa. Kajangwa ebele ese bala bashina Obabu ebele abo ese beki mitachi bike penga na bike miona mieji. Obyo shimanya to shiyoche. Ibyakile nabo. Balombele Mungu atena ni bope. Musa ila bapelelezi Misri. Kuila bapelelezi Misri aitile bile. Obola ni bosobola kila numba omi na chibele. Olonde mchwe waike numba obaile bayopeleleza. Wakati akilo tola michi omi na babele. Kalebu wa Obab mtu wa Milu aebu isimamia Yuda na abochibwa ewe Yuda. Amen. Amen. Bayupeleleza ese. Ubakilo peleleza ese Yoshua na Kalebu. Batu wanamsa wangene i o millions mishina bosho na bibelo ichobwela ono Musa apashwa akwe amoto ya ole bato bashikyo bashina tenjwa ole bashina Anaki, ole bashina Anaki babo aba Anaki ibolongo babale banemfil ichabo jamaa bale bato basama mtukali metre chibele babo mona bato eta ibunda omchwe ni otalo la bile bato ba géant ba Israeli chukuma. Amen. Tuyoto ele baenda mabwe topike Musa awe tosobolonge mto aotoe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatoka mbali. Caleb aochwa, Yoshua aochwa, Musa nini sopigwa mabwe bobo pe bechu tayo mona. Caleb ni bobe echu tukiwa bitanjo. Ole etoye o ila ese to nyaka yotu. Amena. Mala benge benge. Ngosho benge na obe ndio bita. Caleb mto wa Milu, bakana ne bato ba Milu. Lwalo la yo mbele mbeso ende ba milita kombata ba matuno mboka tibibyo. Bana matu ile meso. Betu bikane na Caleb etento wa Milu. Aike strategie chose abo chile Musa le ato yeto e mabila bita. Haleluya. Na kweli bakile. Mungu asha ewitenda bibi Mungu mwikolo cha ordre Musa. Wamoni maeta. Agano a Mungu a Israeli yoenda ila Kanani. Abel aebwa Ibrahimu somuye na alo kalo alo losuku yo tangu leo. Kalebu na bombe malongo na uwa ila isi. Amen. Kalebu aebwa ila ose ushimatele ila liasi yotmi. Ni bakili ola Kanani bo pika bonyaka esi a Kanani. Ela esi a Kanani Mungu atenji hala shimatele Musa hashitake Kalebu iya alo ewa. Lakini Yoshua yalo bolo bolo ndiro la mwali. Yoshua karibu mbwela abo. Egele batenjile Mungu o anwa a Musa tole jangwani atenjile ala ushibangesa kon al mbe an esi. Oh eba esi ya bilwe Caleb imule Bethlehem. Yele mobochi wa mji wa Yuda. Yele mobochi wa nchi ya Daudi. Amen. Nanga wachanga msoria la Daudi. Iwa yosanga achwa mbitu ba milu. Nyato bino sukulolo bochi wa Yesu Kristo. Herode ungwe msana amezaliwa wapi? Katika Bethlehemu ya Yuda. Yuda. Amen. Bano mingelela. Eno mingeleli kwa tilala yato mine mfalme akafadhaika na Yerusalemu yote. Amen. Lombaka tabalo swakelo. Lombaka eto yaya Mungu atenjile ole auma Kalebu ano ahadi aebwao. Balono suku Israeli angaye molumba Yuda. Tale Yuda ole wa Yakobo ale Yuda piani walonge chima mwila ngumba o eba mje o twale iyo. Etolo ya mbolo tusungule lenke. Amena. Yuda ayela. Yo tena ni bon.
Yuda, Kalebu, bale batu ba Milo. Kalebu mtu wa Milo alweta ilongwe na alwinge chibwa ole mta Israeli. Ibatenjile meshini bonga ole nleka ole mfizi. Anga ole mfulelo ole mfizi. Wana ya sawasawa mapenzi ma Mungu upata enu ito. Amena. Hapana mule ebongwa. Mwale omama tabiri Mungu atabiri. Kwa sababu tunafanya vitu bila kujua. Si ajabu muone mtu mmoja mnayemuita Mnyabilongo kitu kitokee kwake, sababu anakanyaga kwenye udongo huu. Udongo huu ndio ambao una ahadi na Mungu. Udongo ndio unachunga nguvu za Mungu. Hata watoto wetu ambao wanapambana, akiondoka kwenye ardhi hii kwenda fasi zingine, nguvu zake zinapunguka. Maana udongo huu una ahadi. Udongo huu una neema ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuheshimu udongo huu. Na ndio kwa maana Mungu alisema mtakapofanya mkutano huu wasultani waitwe. Je, wapo? Bami basili leo? Baba woto. Tena mwana mama bi ombano meshi. Kama Mungu alisema wasultani waitwe, kwa sababu ni taifa ambalo linaitwa. Wasultani waliitwa ili waambiwe kwamba teritwari ya Fizi ni ahadi ya Mungu. Hakuna usultani wa Fizi ambao unaweza kutumika vizuri kama wa kuambatana na kanisa. Amen. Lazima kanisa ndio kunatokea nabii. Kanisa ndio kwenye kuwa mwongozo wa kubeba nchi. Waambie ukipenda kuchunga nchi fanya hivi. Nono suku Mungu abaloke balo bakababo kocha kocha vitu itete. Mungu hapendi hile. Kwa sababu ya pesa wanauza udongo. Na huu ni udongo wa ahadi ya Mungu, hauwezi kuuzwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima wasultani hawa wawe hapa waambiwe, hii miti yetu Mungu ana ahadi nayo ni miti ambayo inabeba madawa, ni miti ambayo inabeba maziwa. Israeli aliambia nitakupatia nchi yenye asali na maziwa. Si asali hii ya nyuki tu, ile maziwa si maziwa ya ng'ombe tu. Yaani katika miti kuna miti ambayo inazalisha maziwa, na ndio miti ambayo imejaa Fizi, ndio miti ambayo imejaa katika Kongo, tuseme Kongo en general, lakini hususan hata niambie Fizi kwa sababu Fizi ni tofauti na Kongo yote. Amen. Fizi ni nchi hapa. Ni wazungu ndio walikwenda kutusogeza kwenye Kongo. Kongo ilikuwa ni Kongo na Fizi ni Fizi. Na wakati Mungu anasema atuambia taifa langu, sisi ni taifa, hatuko watu wake. Tunakuwa taifa la Mungu. Haleluya. Kwa sababu tuna nchi yenye madini, yenye miti, yenye asali, kila kitu cha nchi tunacho, tuko taifa. Na kwa sababu hilo Mungu anajisifia sisi, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo la tatu kwa kutimiza maono ni kwamba lazima Mungu anasikiliza yule mwenye maono. Kama mbeba maono hajulikani, watu ucheza cheza huko na huko, maana kila mtu anajitungia vyake. Lakini mbeba maono yeye, pakitokea shida, pakitokea tatizo, ni yeye ambaye usimama mbele ya Mungu na kumwambia uliniambia nini? Mbona watu wangu hivi? Na Mungu anajibu. Haleluya. Israeli wababaika, wanakosa maji jangwani. Israeli wanakosa chakula jangwani. Walimwendea nani? Walimwendea Musa mbeba maono. Tobana posha betu. Musa akaangalia, Mungu akamwambia usiogope. Nenda ukasimame karibu ya mwamba, ukaupige tu fimbo na maji yatakuja. Haleluya. Ni yeye aliyekuwa na siri na ni Mungu alikuwa akimsikiliza ni yeye. Kwa hiyo katika maono yote lazima awe mtu aliyeuozi kusikilizwa na Mungu. Lazima mbeba maono ajulikane, ndugu wapendwa. Amen. Amen. Katika maono hayo, jambo letu la pili, tumekwisha kujua Ubembe Conference ni kitu gani. Na kama tumejua Ubembe Conference ni kitu gani, ndivyo nimetaja haya yote ambayo nakwenda kusema. Huyo mbeba maono aliye ndani, jambo la pili kwake ni nini? Ni lazima taifa likubali kusikiliza yale ambayo yanatoka kwa kinywa chake. Haleluya. Haleluya. Tuko hapa, mhubiri wa jana alisema, Amos aliwaambia watu mambo mengi kuhusu mambo ya Ubembe Conference. Nani Evêque naye alitaja maevenema na date. Yale yote mambo, ikiwa sisi ni watu wa Mungu, tunaamini kwamba yale yaliyosemeka ni ya Mungu, hatuwezi kuwa hivi. Ni kwa sababu kuna kutokujua miongoni mwetu. Lazima Taifa likubali kwa neno ama kwa maono haya kutoka kinywa cha yule mbeba maono. Acha nikupe historia kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Halo, halo. Halo, halo. Israeli ni watu wa kuanguka anguka. Mungu aliambia Israeli, ninyi ni taifa lenye shingo ngumu, sitakwenda pamoja nanyi. Watu wakiitwa taifa la Mungu, baki wawa paumbu, matuma chiba, michwe ya koma, hata bamwane bisasa sasa bisanyangala tabaki okalo alubelo. Upigwa sana,